Ya fainali ya dimba la CHAN na baadhi ya barabara jijini Nairobi, hususan barabara kuu ya Thika, zimefungwa kwa muda mapema leo. Hatua hii ilichukuliwa ili kurahisisha usafiri kuelekea Kasarani ambako Morocco na Madagascar wanachuana kutafuta ubingwa wa Afrika. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wameeleza ghadhabu yao kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Duncan Mutua.
Katika maeneo ya kuingia katika uga wa Kasarani, utaratibu ulifuatwa na kupunguza hofu ya vurugu ambazo zilishuhudiwa katika baadhi ya mechi. Tofauti na mechi ya ufunguzi kati ya Kenya na DR Congo ambapo msongamano mkubwa wa magari uliripotiwa, leo magari yamesonga kwa utaratibu huku maafisa wa usalama wakisimamia mwelekeo wa magari kwa ufanisi. Hata hivyo, baadhi ya madereva na abiria walilalamikia kufungwa kwa barabara wakidai kuwa walichelewa kazini na wengine walilalamika kutumia njia mbadala.
Nafaa kupandia gari hapo chini ya flyover, lakini lazima nitembee mpaka huku juu ndo nipande, which sio poa.
Kufungwa barabara si kubaya juu ya security, lakini si main highway. Hiyo ya kuingia kwa uwanja, hiyo at least ndio wangefunga, ndio biashara za watu ziendelee huku nje.
Kwa hii kufunga kwa hii barabara inazuia biashara mingi, watu wengi hata wenye wanaenda makanisa kama watu wa SDA leo wataenda.
Lakini si kila mtu aliyekerwa. Wengine wampongeza kamati andalizi kwa hatua hiyo, wakisema imepunguza msongamano na kurahisisha usalama wa mashabiki walioelekea Kasarani.
Hii barabara kufungwa iko sawa kabisa kufungwa, ndio ili watu kama sisi wenye wapendi furugu tuweze kufika mapema, na vile tufika mapema tumeona bado kujakuwa na shamra shamra yote ya kusumbuana na idara ya serikali, iko tu sawa.
Mimi sina tatizo, bora kuna amani na imefungwa sababu ya kitendo kenye kinatendeka pale Kasarani. Hatuna ubaya kabisa.
Kwa waliokuwa wakitoka jijini Nairobi kupitia barabara ya Thika walielekezwa kutumia barabara ya Kiambu kupitia exit 4. Wale waliokuwa wakielekea Mwiki walilazimika kupitia mitaa ya Babadogo, Lucky Summer na Nairobi River. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi, barabara zilifungwa kuanzia saa 12 asubuhi na huduma za dharura kama vile Red Cross ziliwekwa tayari. Mashabiki wasio na vibali vya magari walielekezwa kutumia service lane katika exit 7 na 8. Duncan Mutua, TV47.